Kama ambavyo mnafahamu, tukio hili la moto limeanza siku tatu zilizopita, na kwa siku ya kwanza tulijaribu kuuzima moto lakini hatukufanikiwa. Siku ya jana pia tuliendelea na zoezi la kuzima moto mpaka giza lilipoingia, na ilipofika jioni kabisa tulikuwa tumedhibiti kwa watu kwenda kuuzima wakati wa usiku. Kwa hiyo ilibidi tuahirishe zoezi mpaka asubuhi ya leo, na baada ya kuona kwamba moto huo uko kwenye makorongo makubwa ambayo ni hatarishi, tumeongeza pia nguvu kazi. Tumepata idadi zaidi ya askari kutoka Ngorongoro, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumepokea pia kutoka kwa wadau wetu wa utalii, na hawa wameongeza nguvu kwa vikosi vilivyokuwepo jana, kwa maana ya askari wa TANAPA, wenzetu wa jeshi la zimamoto, jeshi la polisi na wadau wa utalii ambao waliongozwa na kampuni ya Zara, pamoja na wanavijiji ambao wametoka katika wilaya za Hai na Moshi vijijini. Kwa hiyo hadi tunapoongea muda huu tumedhibiti moto kwa kiasi kikubwa, lakini tayari tunayo nguvu ya watu 500 ambao wako mlimani na wanaendelea na zoezi la kudhibiti moto ambao jana tulishindwa kuudhibiti ulipokuwa korongoni. Na mwelekeo sasa hivi ni kusini mwa hifadhi. Matumaini yetu ni kwamba itakapofika jioni kuna uwezekano mkubwa tukawa tumedhibiti moto huu kabisa, na ikishindikana basi kesho tutakuwa tumefanikiwa kuudhibiti kama hakutakuwa na mabadiliko. Kimsingi eneo ambalo limeungua ni kilomita za mraba 28, lakini kama nilivyoeleza moto bado unaendelea. Tathmini ya mwisho tutaifanya ya kina pale tutakapokamilisha kabisa zoezi la kudhibiti moto. Sasa hivi nguvu kubwa tumeielekeza kwenye kudhibiti moto, lakini pia kujua chanzo cha moto ni nini ili tuweze kuchukua hatua mwafaka. Ni kwamba sehemu kubwa ya uoto wa asili katika hizo kilomita za mraba 28 zimeteketea kwa moto, na kama mnavyoona mazingira yenyewe ambayo moto umetokea ni mazingira ambayo uoto wa asili kukua inachukua muda kidogo, lakini nina imani kwamba kama moto hautajitokeza tena siku za karibuni, basi baada ya muda uoto wa asili utarudi tena, mandhari ya eneo hilo yatakuwa ni nzuri, na basi maisha ya kawaida ya kiikolojia yataendelea katika mfumo huu wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Pamoja na kuwepo kwa moto huu, nipende tu kuwathibitishia Watanzania na jamii ya kimataifa kwamba shughuli za utalii katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro zinaendelea kama ambavyo wageni wamefanya bookings za kuweza kupanda katika mlima huu. Tumechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba watalii wanapewa taarifa zote muhimu kuhusu hali iliyoko mlimani, lakini pia kuendelea kufuatilia kwa karibu yale maeneo ambayo tunaona kwamba ni hatarishi kwa wageni, basi tuweze kuchukua tahadhari za mapema. Lakini kwa siku ya jana na siku ya leo, kwa wageni ambao wanapanda kutumia njia hii ya Marangu hawakuathirika kwa namna moja au nyingine. Wale ambao wanapanda wamepanda bila kuathirika, na wale ambao wanashuka wameshuka bila kuathirika.